Yaliyopita kwenye kijiji.
Oh my god.
Yaliyopita kwenye kijiji.
Merry Christmas.
Tunaendeleza stori zetu kuhusu Yona na Daniel. That is Dan. Yona tumeona amekasirika sana naye Dan. Dada anasema sasa wewe ukikasirika kama mwalimu ambaye amecheleweshwa mshahara, huyo ni mwalimu wa maths, chemistry, physics. Ukicheleweshwa mshahara anakasirikanga 24/7, hatakangi kuongea. Tunaona Yona naye ananyamaza, that is John.
Oh my god.
Yona naye
Yes?
anauliza umenyamazaje? Na John anamwambia ni hali tu, hebu njoo tupike tule, huenda ni njaa inawasumbua. So Dani anasema kwamba huenda ni njaa ndio inawasumbua au kitu kingine, lakini sasa ni njaa. Dani anasema kwamba tupike tule, alafu twende zetu, twende kama hao watu wenye wanatafuta kazi wanatembea na magari na mamotorbike na vitu vingine, so hakuna kukaa bure. Nende direct to John. John anasema nice day, na Dan anamwambia kwamba tuonane usiku, tuonane usiku au saa zingine.
Oh my god. Hello, friend.
Yona anasema kwamba usikuje, enda tu, una msaada yoyote. Daniel anamwambia oh, already okay, mimi nitaenda. Na Yona anasema kwamba uondokaje?
Let's go.
Daniel anasema huko kwa wagoli kuna watoto wadogo na watoto wengine wanatusianga watu vibaya sana.
Yes? Thank you.
Next episode tutaona kwa nini Dan alikuwa anaongea hayo, kwa sababu watoto wa siku hizi wamekosa people kabisa, na wakiona mtu yoyote wanamdharau, na hii si sawa kabisa. So wazazi changamkeni.
Merry Christmas.